KASACO TV, we make it happen.
Jibo awitumana waboula ni muitundula ale ubeno sebange bose bamolonda faranga mijeji ube yaridisha bat kwa mano no chibole matule ibonda bonda mango kanda kanda makulu ya bobi mango ondo uichila msululu nalo hemba lunge duze duze mangu ya nase bino bile bose tuichijemche ubala tamale matoko akobe amatopoko kolola bisambo bisamba na bio hapana bonobo michepuko bio tenda tenda bio kamba kamba bitu manga manga bijosha.
We. Toko. Poko. Puko. Eh. Namna gani vipi fulani hivi yani umefanya.
Yeah, kama yes.
Ulifanya by the way. Mi natamani kujua kitu. Kipindi mpo wafuasi, kipindi bado ni wafuasi.
Yeah.
Kuna nyimbo ambazo mlikuwa mnazifanya, right? Zile nyimbo zilikuwa zinaishia wapi?
Da, kipindi tupo wafuasi
Mm.
tulikuwa na channel yetu ya wafuasi,
Okay.
Okay.
lakini hiyo channel mtu ambaye alikuwa anamiliki yupo Marekani.
Mm.
Kwa hiyo jamaa mimi mwenyewe nilikuwa sielewani naye.
Okay.
Alijitokeza kwamba atakuwa meneja wetu, lakini sasa hana hela.
Mm. Mm.
Oh, kwa hiyo
Kwa alikuwa meneja, kama tuseme tulikuwa tunamtumia wimbo na anaposti, kwa sababu yeye ndo alikuwa anamiliki ile account.
Mm.
Kwa mimi nilikuwa simiti meneja.
Okay. Mm. Nilikuwa ni mtu
Kwa maana
alikuwa ni mshikaji tu.
anawahifadhia.
kuna kipindi alinikorofisha sana.
Ni storekeeper sasa wa mziki mnaofanya.
Alinikorofisha mambo akaenda hivyo hivyo.
Mm.
Kwa hiyo yeye tulikuwa tunamtumia kipindi tunafanya ngoma yetu, tunampatia na posti.
Mm.
Kwa maana tulikuwa tunamuomba neno siri ya channel.
Alafu anakunja fulani hivi.
Anakwepesha kwepesha
Mm.
mpaka hivi tuliachana nayo. Hiyo ngoma ambayo tulinyanyulia mazege hatukuiposti mpaka leo, lakini ngoma ipo kwenye simu.
Mm. Mm. Mm.
Hatuwezi tukaiposti kwa sababu tushakuwa kwenye lebo nyingine.
Okay.
Yeah, right now The White Classic ni lebo.
Vitu kama hivyo.
Kabla hatujavuka huko, nani alileta jina la The White Classic?
The White Classic.
Yeah.
Mm.
The White. The White mimi ndo nilitoa. Nilisema eti kundi itwe The White. Baada tu ya ule wimbo wa kijiji kuisha, wasanii wakachaguliwa na tukapewa hela mkatunge wimbo.
Mm.
Sasa kundi itaitwa kundi gani?
Mm.
Okay.
Tushapatikana wasanii. Mimi nikatoa White.
Mm. Au kuna namna ulijiona una t-shirt fulani nyeupe
Nikasema tuite White.
Unaona, okay.
ya white.
Nikasema White.
Mm.
Maana tulikuwepo maeneo ya makaburini hapa. Kipindi kile tunajua ukitaka kutunga unatoka huko kwenye watu unaenda kule mwenyewe.
Mm. Unatoka sehemu yenye watu wengi unaenda kukaa peke yako ya.
Yani unaimba na uhuru.
Mm.
Unatoka sehemu ya watu wanaoishi. Unaenda sehemu ya watu ambao ndo
Mm.
Mimi nikatoa White.
vile tena.
Mm.
Power Commando akasema iitwe White Classic.
Mm.
Okay.
Watu wakasema mbona iko vizuri?
Mm.
Tukasema hiyo White Classic, White Classic.
Sasa hii the nani alikuja nayo sasa?
Tukaishikilia White Classic. Kipindi sasa tunaenda studio kwa hiyo ngoma ya kwanza.
Mm.
Yeah.
Ile muda sasa kuitaja hiyo jina White Classic kaa kama ina ladha hivi.
Ah,
Jau.
imepungua
Charles ndo akaja, yani Chuck Swiss.
Mm.
Amwezi mkaongeza The White Classic.
Mm.
The White Classic kutesti kashika
Ndo mmeishi nayo kwamba
basi.
mpaka sasa.
ndo kila mmoja ameshikilia bango kwamba okay, the
The White Classic ndio The White.
Okay.
White Classic fulani hivi. Miongoni mwa ngoma zote ambazo umewahi kuzifanya, ipi ni the best kwako?
Unaikubali wewe.
Ngoma zetu
Mm.
Yeah.
The White Classic.
Mm.
The White Classic nakubali ngoma zetu zote.
Kuna ile moja sasa ambayo hii hapa sasa hii.
Kuna ile moja ile ya moto, yani ya moto, yani kuna moja hivi ya moto sana.
Eh. Mm.
Ngoma ambazo tushafanya ni nyingi, na kila ngoma ambayo mimi nimeimba ndani yake waga naipenda.
Mm.
Kwa sijawahi kuchukia verse yangu.
Okay. Mm.
Kwa maana nikisema eti hii hapa ndo napenda zaidi, nitakuwa napendelea, nitakuwa naona hizo zingine ni za kawaida.
Mm.
Kwa mimi verse yangu, kila verse yangu nakuwaga naiamini. Ndio maana nasema napenda ngoma zote.
Okay. Uko huna verse yako ambayo hii hapa, hii kwa upande wako hiyo ndo the best.
Kuna verse moja ambayo niliwahi kuipiga.
Mm.
Huo wimbo ulikuwa unaitwa Sina Beef.
Okay.
Okay.
Sina bifu na mtu.
Hiyo verse niliipenda sana.
Mm. Bado ipo kichwani mpaka leo au kuna namna imesaulikwa kutokana na mambo ni mengi, muda mchache?
Hii muda hautoshi.
Yeah.
Yani
Okay.
Mm.
Oya vidume sina shida na waambie tuongee hata nishazaa na mwanae.
We.
Kitu pozi nichukie ni kupenda ya maligi ya mabifu, nipe wini ni washinde. Ukinidis bro unapoteza muda, maana mambo yote mimi nachukulia barida. Kwa kunitumia mamichambo bado mimi hujaniweza bro. Mtani majigambo najikuta webisho. Nyima shoga swazimi data, maana mnachotaka mwisho wa siku mtanivua kasamaki papa. Tusiweke bifu yaishie hapa. Mr. TKT nyaya tushakata. Mimi ni striker mwenye akili ya kutikisa nyavu.
Mm.
Nifugie stress zako we ni pumbavu. Au basi.
Yeah.
Okay.
Huyo ni nani aliyekuwa na lengo hapo?
Hey, kuna mtu ya kuna namna kwamba kuna mtu anatupiwa bomu hivi lina
Kuna namna kama inamuelezea mtu hapo.
Asi tulikuwa tunaongelea hatuna bifu na mtu tuseme
musu.
Okay.
kifupi. Kwa maana mimi hapa sijawahi kuwa na bifu na rapa yoyote yule.
Mm. Mm.
Lakini ambaye atajipendekeza
Kuna namna itabidi afanyiziwe.
Yeah.
Why?
tunamfanyia kweli.
Mm. Ushawahi kuandika verse afu kuna mtu akaona huyu hapa, yani huyu akisikia kuna namna atashtuka.
Atashtuka.
Mm.
Mimi naandaliaga kwa ajili ya marapa wote.
Okay.
Kwa maana nikipitaga nishawahi kupita ngoma na nani? Emoda, nikapiga ngoma na Stone.
Mm. Mm.
Lakini niliona Stone ana elimu ya juu sana kwenye hip hop kuliko mimi.
Mm. Mm. Okay.
Na ndo pale na mimi nilipataga uwezo wa kulinganisha Stone na Emoda.
Mm.
Pale ndo nilionaga nishawahi kufanya ngoma na Emoda na Stone.
Mm.
Naweza kuwalinganisha tuseme kwa sasa.
Mm.
Stone yupo juu yake.
Okay.
Kwa maana ile ngoma yetu mimi na Stone isiwe nafiki.
Mm.
Pale mwisho mwisho pale
Mm.
Stone ndo aliandika.
Mm.
Nikuja nikaamba verse yangu ilikuwa imenyoka yule, akaniambia dogo hauwezi ukaimba hivyo.
Mm.
Unaimba hip hop ya kambini.
Okay.
Njoo kwanza huku nyuma. Mwambie avute hapo, afu uje huku nyuma tuelekezane vizuri.
Akakupa mbinu. Akakujaza mbinu sasa.
Kaenda tukaandika, tukaandika, afu nikaenda nikapiga ngoma ikashika.
Mm.
Mpaka kwa sasa kila mtu ambaye anasikiaga ule wimbo anasema mwanangu oli mzima Stone.
Mm.
Lakini kitu ambacho ni mwenyewe.
Ni idea iliyotoka kwa Stone mwenyewe. Mm.
Kitu kama hicho.
Stone ni ambaye amewahi kufanya naye na umemention kwamba ni bora. Yupi sasa ambaye wewe mwenyewe ulimuona ukasema huyu hata niwe nimefumba macho hanifikii?
Hapa kambini.
Kwa ambao mmeshawahi kufanya nao.
Marapa ambayo tushawahi kufanya nao kuna Stone, Emoda na Dalton.
Mm. Mm. Dalton.
Dalton
Dalton Gwiji.
Sasa kwa hao watatu, yupi ambaye wewe mwenyewe unaona huyu hata nikiwa nimesinzia huyu hafanyi chochote?
Gwiji, okay. Huyu wakinikurupua tu namkimbiza, namkimbiza.
Namkalisha.
Yaani tuseme kifupi wote.
Mm. Okay.
Maana yani sio uongo.
Mm.
Wote kwa sasa wakija tunapelekana.
Mm. Okay. Bingwa atapatikana lakini jasho limetoka.
Kwa sababu
Yeah.
mtu huaga anapata elimu kupitia mtu mwingine.
Okay.
Mm.
Kwa Stone nishapata elimu, nishapiga na Emoda, nishapata elimu, nishapiga na Dalton Gwiji, nishapata elimu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo najua nikiimba nao wao, nikiwapeleka hivyo wananizima.
Mm.
Nikienda hivyo wananizima, na nikienda hapa ngoma draw.
Hawa wanakaa.
Eh.
Kwa hiyo nishajua kila kitu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo akija tu dogo ngoma na Stone, hapo naomba wiki nzima ya kuandika verse yako.
Mnaomba niandike wiki.
Wiki. Akija Emoda,
Mm.
Yeah.
hapo tunafanya kama siku moja, yani tufanya kama masaa kadhaa, nipe biti tu niende nyumbani.
Masaa kadhaa. Mm.
Alafu kesho tunaingia studio.
Okay.
Dalton Gwiji tunaimalizia pale pale.
Dakika 15. We.
Yaani pale tunaimaliza.
Oh, yeah.
Yaani mbona sasa Dalton amekuwa nusu sana ngoma inakuwa imeisha.
Yule ni mshikaji wangu tuseme, tunaelewana.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo akija tu chap chap tunapiga kama siku hizi hapa nyuma bado nimeshuti naye.
Mm. Mm.
Ngoma yetu tulikuja hatuna hata biti.
Mm.
Kwa maana nilijua mwanangu huyu tunajua jinsi gani tutakavyopelekana.
Mm. Na mudu vipi? Mm.
Tukatengeneza biti pale pale, tukaanza kuandika, tukuchukua nusu saa ya kuandika.
Ngoma hiyo hapo.
Dakika tu kadhaa ngoma hiyo katoka.
Mm.
Okay.
Asa Dalton alikuwa na haraka zake.
Mm.
Kwa akajipendekeza akaingiza verse wa kwanza.
Basi.
Basi.
Mnyama nikakunja nne pale nilikuwa nasikilizia.
Unamchora namna hii. Mhm.
Akapiga nikaja kusikia verse yangu pale nje.
Mm.
Kasema mbona kama nazimu hapa.
Mhm.
Nitafanya style gani? Kwa sababu alikuwa anafoka sana, alafu anabadilisha sauti yake.
Mm.
Sema tunatembelea humo humo sasa.
Tuishi humo tufokeane man.
Kwa maana nilitaka kupiga staili zangu mimi.
Mm.
Niona hapa nazimwa vizuri sana.
Mm.
Kwa tukaenda mle mle ambapo alikuwa anaenda.
Mtu wenzetu huko huko ni kukalisha. Mm.
Kwa sasa ukisikia ngoma imesimama tu vizuri sana.
Mm. Okay.
Sababu kila mtu ana sikio lake. Kwa hiyo unaweza ukaplay hapa.
Mm.
Wewe ulimfunika. Wewe ulimfunika.
Mwingine akasema kawaida, sijui vitu gani na vitu gani hizo.
Komenti ya kwanza kabisa iliyokupa moyo kwamba okay, kumbe mimi ni rapa.
Mm.
Huyo aliyekomenti alikuambia nini mpaka useme okay, kumbe acha kwanza niendelee?
Mimi kwa upande wangu kwanza, kwa The White Classic sijawahi kutolewa comment mbaya.
Yeah. Yes.
Eti dogo hapa umezingua nini na nini, hapana.
Mm.
Alafu yani hata bosi ananiambiaga huku Marekani kuna watu ambao walipenda ngoma yako mpaka nani management ya nani ya Ave Simba.
Yeah.
Kuna kipindi nilimpigia Edward, eti mwanangu nilipenda jinsi alivyorap huyo kijana wako hapa. Nikasema kwenye wimbo gani? Wimbo ambao tulipiga na Dorei. Alafu ile verse mimi sikuikubali sana kivile, lakini yeye ndo alitaka.
Mm. Wewe uliona ya kawaida. Mm.
Eti nilitaka sana ile verse na mpango wa Simba akitoka da aingie hapo kempo, nampeleka kwanza Kongo, kuna kitu anaenda kufanya afu aje aimbe na huyo dogo.
Mm.
Niambia aje aimbe hapa, tufanye kazi bure. Kwa na shilingi ngapi?
Mm. Kibunda sasa tuongee.
Akasema si tuongee. Na sisi tukamwambia kwa
Mambo ya fedha.
Maokoto.
maana sisi tushawahi kuchukua collab nyingi, tushawahi kuimba na True Music nzima,
Maokoto.
Mm.
Follow mwenyewe, Emoda, Stone Wiz, kwa tunajua bei zetu.
Mm.
Pale pale haraka haraka tukamwambia lete hiyo 300,000 hapa.
Kibunda sasa maokoto fulani hivi.
Akamwambia 300,000 mbona ni nyingi? Ambia ndio hivyo hapa msanii hatoki bila 300,000. Kwanza tupo wengi.
Mm.
Msanii umlipe afu alipe na kundi. Kwa hiyo 300,000 inatutosha. Ambia kama ni hivyo hamna noma.
Mm. Yaani ile kishikaji tu yani fresh.
Yani fresh yani.
Kama ni hivyo hamna noma, kwa sababu tulikuwa naongea na mtu mwenyewe kutoka Marekani. Kaniambia kama ni hivyo haina noma.
Mm.
Tutaangalia jinsi gani ambavyo tutaseti.
Okay.
Lakini mpaka sasa yupo kimya.
Bado kuna kaukimya fulani hivi.
Hapo sasa tufagilii sana kwa maana wao ndo walikuwa wanataka wimbo na sisi.
Mm. Maisha lazima yaendelee.
Sio sisi ndo tulikuwa tunataka wimbo na wao.
Mm.
Yeah. The White Classic saizi ni lebo, sio kundi kama ilivyokuwa zamani kwamba kila mtu anaweza karuka sasa kwa mabawa yake.
Mm. Mm.
Mr. T kama Mr. T. Mwaka bado upo mbichi huu. Bado mbichi sana huu mwaka huu. Mipango yako ya kwenda kumalizia mwaka, tutarajie vitu gani hapa kati hapa?
Da, Mr. T kama Mr. T hapa na plani nyingi sana.
Yep.
Mm.
Yaani na nina ndoto za kufika mbali kwenye muziki.
Okay.
Sema tu rapa na R&B wanakuwaga na brand tofauti. Lakini mimi nitafika mbali.
Mm. Okay. Mm.
Kivyangu kabisa mimi nitafika mbali peke yangu. Kwa maana kwa sasa nina collab na Dalton.
Mm.
Niko na collab na Queen Solange kama mnaweza mkamfahamu, bado
Yeah.
Yeah,
marafiki zake na Tina Brenda huko bado anakuja kuja na collab naye.
bado anakuja kuja.
Hizo ngoma zisharekodiwa zimewekwa hapo na bado sitaki kuposti.
Mm.
Bado natafuta kwanza collaboration kama tatu hivi. Alafu ngoma zangu tatu, alafu ndo nitakuwa napima upepo. Na posti ya kwangu na collab moja.
Mm.
Kwa naangalia kwanza watu watanifuatilia vipi.
Mm.
Kwa maana mimi sijawahi kutolewa comment mbaya. Kwa naamini kazi yangu ataitaka tu.
Okay. Mlitoka hapa mkaenda Burundi, mkaenda Kongo. Natamani kujua kitu ulichojifunza kwamba hichi hapa nilitoka nacho kama somo. Kilikuwa ni kitu gani? Na kwa nini?
Kongo.
Mm.
Pale Kongo kwanza kama nilivyoona sehemu ambazo sisi tulikuwa tunafika walikuwa washobokei sana muziki.
Mm.
Mara ya kwanza tulifika Uvira.
Okay. Mm.
Okay.
Uvira pale niona kila mtu alikuwa busy na shughuli zake.
Mm.
Maana nisikia studio moja tu ilikuwa inapiga wimbo hapa kambini.
Mm.
Nindo Garçon Bombo tu.
Garçon Bombo.
Na niliwahi kusikia mara moja.
Mm.
Kwa nikaona kula wafagili sana muziki. Aswaswa muziki wa huku Nyarugusu.
Mm.
Okay.
Hamna. Kwa nikaona pale kama tunajisumbua. Tukaenda pale tulikuwa pale Kwa vitu yetu tulikwenda kufanya tu ya kawaida, afu tukaja tena Burundi.
Mm.
Burundi tukamtafuta Mr. Champagne.
Yeah.
Mm.
Mr. Champagne pale alileta 1 2 3 sijui nini, tulishindana kwenye masuala ya bei bei. Yaani kuna namna fulani ambayo alikuwa anataka tuchukue hela afu tusifanye.
Mm. Okay.
Tukaona tumcancel. Tutapiga na nani hapa Burundi? Tusharibu nauli ya kuja hivi, hatuwezi tukarudi bure.
Tusirudi empty.
Tusirudi empty. Kuja kupiga hesabu faster faster.
Mm.
Tiros yupo hapa. Tukamtafuta Tiros, kumpigia simu akaja mpaka pale nani sehemu ambayo tulikuwa tunaishi sisi.
Mm.
Kaja pale tukaongea bei nini na nini. Kaambia kwa sababu nyinyi marafiki zake na Huseni.
Mm.
Huseni ni jamaa mmoja hivi.
Yeah.
Tupo naye huku kambini. Sasa huyo jamaa ni rafiki yetu sisi. Kipindi Tiros yupo humu kambini alikuwa kwao na Huseni.
Mm.
Yeah.
Kondo anawaga na mheshimu sana Huseni kama mdogo wake tuseme. Kwa hiyo kusema kwa niaba ya Huseni nitawapunguzia bei.
Mm. Yaani hapo namna gani vipi yani tuishi kishikaji.
Yeah.
Kwa hiyo akatupunguzia bei pale, tukafanya kazi.
Mm.
Kazi ikaja vizuri. Kwa maana tulifanya yani ile rafu tu.
Mm.
Kuna mtu fulani tulimtumia rafu asikie. Tulikuwa bado tupo kwenye gari tunatoka studio Revolution pale.
Mm.
Tunatoka studio kusikia tu ile rafu, katupiga kila mtu 15,000, 15,000, 15.
Kunyweni maziwa hapo.
Yeah.
Akatuambia jamaa hapa mliweza.
Mwishi. Mwishi.
Na huyu jamaa mlimfinya kabisa.
Mm. Mm.
Akasema asante. Boss naye kumwambia, yani tuseme kumtumia naye ile rafu, akatupatia kila mtu 10,000
Mm. Ya, kunyweni na nyinyi
Basi.
10,000. Hapa mlifanya kazi.
nendeni mkalewe.
Ne.
Mm.
Tukaja kafika mpaka nyumbani, ngoma ikafanyika video, sema pale kwenye shooter alikuwa ni mtu ambaye tuseme alikuwa anatumia pombe.
Mm.
Kwa alikuwa ni mbishi sana.
Okay.
Kwa msanii hawezi ukatoa idea
Kuna kileo. Mm.
na yeye shooter huko pale.
Kwa kuna kileo kilikuwa kinaishi kichwani.
Yeah.
Hey. Kwa maana ile ngoma mimi kusema kweli kabisa
Mm.
Yep.
sikutakaga ambavyo alinipangaga kwenye ile ngoma verse yangu.
Mm.
Kwa maana sijaonekana suruali hata sehemu hii
Kuna namna fulani shuti.
hapa hivi. Kwa ilikuwa ni sura tu.
Mm.
Yaani nilichukia sana.
Okay.
Haya. Na yule kama nani shuta kama yule mi kurudi kwake haiwezekani kabisa.
Mm. Sio leo wala kesho.
Hamna. Ni bora tu tukafanye wenyewe tena huko.
Mm.
Yeah. Kuna upepo wa EP upo kwenye vichwa vya vijana sasa hizi.
Mm.
Yani watu wana, yani EP zinamwagika kama zote, yani kama zote.
EP sasa eh.
Mr. T ana hiyo idea au vipi?
Mr. T idea EP.
Yep.
Lakini idea kama hiyo siwezi nikawa nayo kwa sasa. Kwa maana ama swala ya EP, The White Classic na P-Boy nikizani ndo tulikuwa wa kwanza hapa kufanya sherehe za kuzindua EP.
Mm. Yeah.
Okay.
Yeah. By the way, mlizindua album.
The White Classic tuli album ndo tuseme ilikuwa kama album
Yeah.
Yeah.
nyimbo 15.
Mm.
P-Boy naye akazindua, kwa maana siku hiyo tulikuwa nataka tuzindue pale nani Qatar. Hatari siku hiyo pakatokea majanga, tukatoka tukahamia F Center.
Yeah. Kwenye ukumbi wa vijana sasa.
Kwa hiyo F Center tukaenda kugongana na P-Boy. P-Boy anaitaka F Center, The White inaitaka. Kwa hapo kilichotumika ni do.
Mm. Mhm. Kibunda sasa
Okay.
Kibunda ikatumika
maokoto.
Maokoto
Yaani
kwa hela zake
aka Pepa.
maokoto
akachukua.
Mm.
Kwa P-Boy akaja akafanya show vumbi huko.
Mm.
Mpaka sasa P-Boy, yaani yule brother mpaka sasa simuelewi. Kwa maana baada ya pale sisi tulimuomba P-Boy collab, alituzungusha sana mpaka leo.
Mm. Mm. Mpaka leo. Okay.
Labda tukaja kufikiria alituchukia, si kumchukulia ukumbi pale.
Mm.
Lakini ndio hivyo.
Maokoto yalizidi sasa.
Si tulikuwa tushafanya gharama zetu.
Mm.
Kwa tulikuwa tayari kuna nini kuangalia vitu vinaharibika, manani yashapikwa.
Mm. Inabidi ifanyike.
Tukaamua tukachukua tu
Yeah. Ikitokea kuna nafasi moja ya kumuongeza mtu The White Classic kisha ukaipewa hiyo nafasi, wewe unadhani unamleta nani?
hapa.
Yeah.
Kumuongeza mtu hapa kwa mimi sidhani. Na siwezi nikawa na wazo la kuongeza mtu kwa maana sio wenyewe tupo wengi.
Mm.
Mtu sita hivi.
Yeah.
Kwa maana sehemu ambayo tulikuwa tunaenda huko mpaka kipindi tunapiga collab na Tiros.
Turosi alitoaga kauli fulani eti, mwanangu mnajua kama nyinyi mpo wengi sana kama kwaya.
Ni kikundi fulani.
Kwa ile kauli cha kwanza ilikera.
Mm.
Na nikizani kauli kama zile ndo zimepelekea mpaka The White kwa sasa imekuwa lebo.
Okay.
Mm.
Ile kusema sema sijui yeye imekuwa kama kwaya, naimba wengi wengi, wimbo hauna ladha, wewe anakuja anaingia na melodi zake, mwingine hivi.
Mm.
Tukaona kwa nini tusiwe tunafanya kila mtu peke yake? Si tunaweza, lakini tukatesti kila mtu akaweza.
Kila mtu anaweza.
Mimi nikafanya ngoma yangu ile freestyle yangu na ni fimbo.
Yeah.
Nikaona kama nimeweza. Ndo basi tukaja tukaigeuza ikawa lebo.
Mm.
Na mpaka sasa The White Classic ni lebo, lakini kukija tenda The White Classic, yani akishazungumzia The White Classic sote tunaingia mle mle tunaipiga hiyo ngoma, kama ngoma ya nani, Mtoto Afrika.
Mm. Yeah.
Okay.
Ile tenda ni kizani tuliyopewa hapa kwenye uzinduzi wa KASACO TV.
Mm.
Akasema The White Classic waimbe ule wimbo wa Mtoto wa Afrika.
Yeah.
Ile tenda tulipewa na tuliimba sisi kama sisi The White Classic sote tuliimba pale.
Mm.
Na kipindi tuliperform pale watu walipenda, Watanzania wenyewe, mpaka kuna Mtanzania mmoja hivi alikuja pale akaja kutuambia eti nataka na ule wimbo wa Mkimbizi nyie mfanye, kwa maana naona kama mnaweza hivi.
Mm. Okay.
Kaambia hamna shida, shida ni pale nyinyi tu tuseme, kwa maana siku kama hiyo watu wanakuwa wamevurugwa sana, kila mtu anajiandaa vipi, kuna kuja mkuu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunaweza tukaja hapo
Na siku ile palikuwa hapatoshi.
Mm.
mkatuletea kona kona tusije kuperform. Kwa hiyo tushaimba afu tusiperform ni vitu vili tofauti.
Yeah. Yeah.
Akatuambia eti nyie imbeni tu. Tukaja tukaingia studio tukaupiga tena huo wimbo wa Mkimbizi mpaka sasa upo.
Mm.
Lakini kipindi sikukuu ya Mkimbizi ilipofika hatuja perform. Kwa maana tuliambiwa pale hakuna uhakika wa wasanii kuperform.
Mm. Mm.
Kwa maana yule mkuu ambaye alikuwa amefika pale alikuwa anapendelea sana mpira.
Mm. Kwa ikabidi boli liwekwe uwanjani watu wakimbizane kwanza.
Liwekwa pale uwanjani kwa
Yeah, siku ile kuna kundi moja tu la mziki iliperform Etoile du Matin, ndio waliperform tu.
Mm. Wahenga sasa.
Ya maana nilikuwa na kitengo siku ile pale.
Yeah.
yani pale tuseme Etoile du Matin ile ni tuseme ni bendi ya serikali.
Mm. Wahenga
Wahenga.
wameanza muda sana mpaka leo bado wapo.
Ile ni bendi ya serikali.
Mm.
Yaani kila kitu mpaka sasa washa kuchukuliwa kaenda kuimba na kina Christian Bella huko. Lakini sisi tulifikiri tukienda kuwaimbia labda kuna support tutaipata kutoka kwa serikali.
Mm. Mm.
Sema nini?
Lakini
Mm.
Sijawahi kumkubali mpiga drum wa Etoile du Matin.
Hujawahi. Bado hajawahi kukosha.
Hajawahi kunibariki.
Okay.
Yani hapana, bado. Yani bado.
Kuna namna bado aongeze mazoezi.
Yani bado.
Mm.
No, hawezi kuongeza mazoezi cause unajua kuna umri fulani hivi ukifikia.
Mm. Unakuwa ndo tayari tena huna nafasi ya kuongeza kitu.
Yani kwanza unahisi kwamba hapa imetosha.
Mhm.
Huwezi kupokea ushauri na maana akili imefull.
Okay.
Yeah. Tuachane kwanza na huko.
Mm.
Turudi kwenye mada ya msingi.
Mm.
Mr. T, tumeona mipango. Mipango ipo, yani mipango imejaa mpaka kufikia mwaka kuna kolabo, kuna magoma ya kutosha yameandaliwa hapa.
Mm. Mipango ni fulu fulu mpaka mbulu.
Anyway, kuna namna fulani ambayo wewe unafanya mziki ambao unaonekana kuwa tofauti, kwa sababu mara chache sana tunaona marapa right now wanasimama mwenyewe kwenye ngoma kuanzia mwanzo hadi mwisho, lakini for the first time nimeona kwako na Stone na Emoda ndo watu watatu ambao nimeona mimi, sijui kama kuna wengine, ndo mimi nimeona amefanya ngoma.
Mm. Wamewahi kusimama. Yeah. Of course kwa binafsi yangu na mimi nimeona hao.
Yes.
Yeah.
yeah.
Yeah, sasa tuambie kuna shida gani inafanya au ni kitu gani mpaka saa hizi kinashindwa kukupa jina lile ambalo unastahili kulipata na heshima ambayo unastahili wewe ambaye unaweza kusimama kwenye ngoma, bado wale ambao wanakuja kuimba vinusu verse wanaenda sana zaidi yako.
Mm.
Shida ni nini hapa kati?
Ya kwanza mimi nitaongea rapa kama rapa.
Yep.
Hawezi ukampa, yani hawezi ukampa tuzo ya rapa bora Kipindi upo kwenye lebo au kwenye kundi,
Mm.
Okay.
bado anapewa verse.
Niambia utaimba verse ya pili, verse ya pili ni ya kwako.
Unaona? Verse ya pili kwa ni kama sekunde tu 30 pale, afu nakuja kutangazia mimi ndo rapa wa kwanza sijui nini.
Mm.
Wanakosea. Rapa ni yule ambaye mwamba, unapiga ngoma yako mwenyewe. Alafu kingine ni msanii kutoboa. Kuna kuloga, alafu cha pili kuna media.
Mm. Mhm.
Media nazo zinachangia sana kuna ni kumfikisha msanii mbele. Sasa hapa kwetu hapa media za hapa wanakuaga na kauli hii, tunaangalia brandi.
Mm. Okay.
Unaona? Anashindwa kuelewa kama ile media ile ndo ambayo itakupa wewe msanii brandi. Wao wanasema ukutane kwanza na brandi zako, ndo tukija huko tukikuoji tuhakikishe baada ya masaa 10 interview yako imeshafika K1.
Imeondoka.
Unaona?
Mm.
Sasa huwezi ukategemea kitu kama hicho.
Interview imekimbia.
Mimi ni underground, natafuta jina.
Mm.
Kwa nategemea mpaka mimi nipate jina ndo utanioji mimi. Na kipindi wewe ile kunioji kwako wewe ndo kutakaonipa jina mimi.
Mm. Mm.
Mafanzi wako watanifuatilia, sijui jamaa mbona tunamuona pa sana, sijui nini. Kuja tumfuatilie kwanza. Kwenda kuona kule nimefanya vizuri. Unaona?
Mm.
Kwa hapa kuna media, kuna Alexander Alobo, King Villa.
Yeah, wapo wengi sana by the way. Yeah.
Wapo hapa, lakini tulishawahi kufanya interview na Alobo, Alexander, King Villa TV. Alobo haikupost kipindi tunafanya video na True Music,
Mm.
Okay.
wimbo wa nani wa mwisho wa mwaka huko.
Mm.
Alexander naye aliposti, lakini siwe nafiki Alexander mpaka kuposti interview yetu na mpaka kutuoji sisi, tulimpa hela.
Mm. Ibidi simu ziite, maokoto yatumike.
Unaona?
Maokoto miamala ifanyike.
Alexander tulimpa hela ndo akatuoji sisi kisha akaposti.
Mm.
Kwa tukaja kuona maswala kulipa media hela ni ya nini?
Mm.
Tushakulipa hela wewe mara ya kwanza na mara ya pili nayo. Na mara ya pili tena utataka hela.
Mm.
Hamna. Vile vile King Villa TV tuliwalipa.
Mm. Kuna maokoto alitumika.
Miamala ilifanyika pale.
Kwa maana kipindi kile media zilikuwa wanazifuatilia sana.
Yeah.
Kwa ukiwa unaujua mara kwa mara watu watakufuatilia. Kwa tulikuwa nalazimika kuwalipa ili kama kuna watu ambao watatukubali kupitia wao waje kwetu.
Mm. Mm.
Sasa walilipwa mara ya kwanza, haiwezekani na mara ya pili.
Tena, unataka tena?
Hamna.
Mm.
Alobo ilituoji pale, ikatuoji, ilimoji nani KT,
Mm. Mm.
Yep.
walimwoji na Uba, wakamuoji kisha wakamuoji na Nifolo. Kwa maana Uba kipindi kile ndo alikuwa ujauzito bado ni mchanga hivi, kwa maana alikuwa anafuatilia sana zile skendo.
Mm. Mm.
Tukaja kuamka kesho yake kuingia Alobo kukuta pale kuna interview ya Folo na nani na Uba. Akasema ubaguzi ushatembea tayari hapo.
Tayari, yani kuna namna hawa watupishe kwanza.
Naona hapa.
Mm.
Yaani ikiwezekana hata zile clips zenyewe alifuta. Na mpaka sasa
Mm.
Alexander, mi kusema kweli niko hapa, sija hapa, lakini siwezi nikahojiwa na Alexander TV.
Mm. Okay.
Alexander TV. Yaani sisemi kwa sababu kuna skendo ambazo Alexander, yaani kuna vitu anavifanya viwapendezi watu.
Mm.
Lakini sio hivyo. Mimi mwenyewe Alexander tu.
Kuna kibifu chenu cha ukoo huko ndani kwa ndani.
Yaani kuna watu mnafanya skendo.
Mm.
Hivi tuseme tu ingekuwa eti ni Grand Music au True Music imekuja tu ghafla ghafla kutoka kwenye safari, tumekuwa lebo, interviews ingekuwa nyingi sana.
Mm.
Kwa sababu gani kila mtu anamoji? Kwa sababu gani imekuwa lebo sijui nini? Lakini The White tulijitangaza tupo lebo na tushajitangaza mara nyingi.
Memoir rasmi. Mm.
Hakuna media ambayo inatokea tofauti na KASACO TV.
Mm.
Hakuna media ambayo ishatokea kuja kutuhoji kuhusiana na mambo.
Okay.
Okay.
Wao wanadai eti tunatafuta, tunaangalia brand. Kwa brand yako ikiwa ndogo, usijitegemee kuhojiwa kwenye hizi media za kambini.
Mm. Na natamani kulijua hili sasa ambalo ni la mwisho kutoka kwako. Unahisi nani akitoka pale The White Classic mtakuwa mbali zaidi ya hapa mlipo sasa hivi?
Da, kwa sasa hapo siwezi nikaongelea nani akitoka.
Mm.
Kwa maana tushakuwa lebo tayari.
Mm.
Kwa kila mtu anajitegemea.
Okay.
Kwa hiyo kama unajitegemea afu mawazo yako yapo pale, mtu fulani akitoka hapa tutakuwa vyema zaidi. Amwimbi nyote tena.
Mm.
Kupambana kivyako. Yule ambaye unamuhisi wewe angetoka Basi hatofika mbali.
Mm.
Kwa mimi sisi kama kuna mtu ambaye naweza nikasema huyu toa, huyu vipi, hamna.
Mm.
Siwezi.
Mnaishi tu kama kawaida, yani fresh tu baridi.
Unaishi kama kawaida.
Fresh ka watu.
Mm, nakaa kaa.
Yeah, kuna namna fulani umri na wenyewe bado kijana sana.
Mm. Yeah.
Aha.
Bado kijana. Vipi kuna vidadadada hivi vinakusumbua huko mtaani huko, vinakuja vinajibebisha bebisha hivi, unapambana na hizo sekeseke vipi hizo?
Vinakuja. Mm.
Hizo nani zipo.
Yep.
Madada anakuja kama hivyo, ila Mr.
Mm.
T kama Mr. T sifagilii sana mapenzi.
Au sio?
Unaona?
Au sio?
Ajali kazi yangu.
Mm.
Sijui nini mapenzi, yani hiyo ni kama kulewa sifa. Sifa bado ndogo sana.
Mm.
Unaona, afu ushaanza kuilewa. Sijui mademu nini, mara unagombaniwa huko. Lakini unaweza ukanisikia hivyo.
Mm.
Kwa maana mimi hapa kwa yani tuseme mpango wangu au desturi yangu, siwezi kuishi na mademu wawili.
Okay, hivi yeah.
Mm.
Kwa nikitongozaga demu mmoja.
Kwamba kuna ambaye yupo sasa hivi.
Yupo.
Mm.
Lakini tukikorofishana ndo namtafuta mwingine, sio eti
Yaani ghafla mrithi
Kwamba
niko na wewe.
anapatikana.
unachukuliaje wewe? Wewe unachukuliaje wewe?
Yaani ghafla tu shapatiwa mrithi chap.
Mimi siwezi nikaendeshwa na demu. Wewe ni mchumba tu.
Mm.
Na demu hawezi akaniendesha.
Mm. Okay.
Kwa nampelekesha anavyotaka mimi.
Mm.
Asipotaka basi hivyo.
Maisha yaende.
By the way, kuna
Kwa maana mimi na uwezo wa kuishi hata mwaka mzima bila demu.
mm.
Najikaza hapa naishi tu. Njia zipo nyingi za kuishi bila demu.
By the way, kuna mtu ambaye niliwahi kuwa naongeaga naye siku moja akaniambia, "Oya sikia." Nikamwambia, "Oya, kuna piece moja hivi yani hapo ni mchumba wangu," na nini, akaniambia, "Oya sikia, hem rekebisha kauli."
Yeah.
Kwa nini? Akaniambia, "Unajua mchumba sio mtu ambaye upo naye kwenye mahusiano.
Yep.
Mm-mm. Ni mtu ambaye unamudu." Kwamba namna gani vipi? Oh, vipi nimeona zungu, tulia, huyo mchumba tu.
Yani mchumba tu kwamba kuku wako yani manati ya nini sasa, au sio?
Maana ya nini? Yeah, by the way, Mr. T, kuna chochote labda unaweza ukatamani kushare na watu ambao wanakutazama muda huu?
Ya kitu ambacho hawakijui wajuze right now kwa kumalizia story ya kwetu hivi.
Yeah. Mm.
Wazidi kuifuatilia KASACO TV.
First of all. Mm.
Wanifuatilie Mr. T kama Mr. T, pia waifuatilie The White Classic kwa sababu kwa sasa tushakuwa lebo.
Mm. Mm.
Okay.
Kwa kama ulikuwa unanipenda mimi peke yangu kwa The White Classic, yani nikubana undao uljanosi, unifuatilie kama mimi tu utanipata.
Mm. Mm. Okay.
Kama ulikuwa unampenda Chucks Wiz peke yake utampata kivyake.
Mm. Anapatikana. Mm. Okay, hayo ni machache kwa wanaokutazama sasa.
Sasa
Hem, tuna hili duo.
na waje hapa KASACO TV.
Mm. Mm.
KASACO TV haina ubaguzi, hatucheki brand ya mtu.
Okay. Mm.
Yaani hii ni media kwa sababu ya kusogeza vipaji vya vijana mbele.
Mm.
Kwa kama una skendo yako njoo hapa KASACO TV utapata huduma.
Alafu tuishi sasa, tukae kaa watu.
Unaona? Sio kama media, unaona media inakariri sura za watu.
Tutoe.
Mm.
Nitamoji kwa sababu ni fulani.
Mm.
Kwanza mwisho wa siku unaoji mataila. Kwanza KASACO TV huduma zote zipo.
Jamani.
Niseme imekuwa pleasure sana kuwa na wewe, imekuwa happy fulani hivi kuwa na wewe.
Yeah.
Tumeanzia pale tulipoanzia mpaka hapa tulipofikia, tuna sign out, sisi tunafunga virago vyetu, tunaondoka namna fulani hivi kama hivi.
Tumefunguka vya kutosha.
Naitwa Official Roykan _255, the most handsome boy presenter, ni bwana mzee baba.
Raston 4G, mme wa mtu, the MVP, most valuable presenter.
Yeah, the MVP. Lakini hizi hapa kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe YouTube channel yetu na kuturn on notification kwa ajili ya kupata update zetu zote kila siku inaitwa leo. Hizi hapa pia kwa mzee baba ambaye amesimama behind kila kitu kuanzia The White Classic, Casa Record na kila kitu ambacho kinaishi hapo kati.
Maua yake haya.
Yo, yeah, maua yake haya hapa, maua yake haya hapa. Asante sana bwana Kashindi Chile Sangani Baba Feza.
The CEO himself.
Mungu kuna namna hivi. Yeah, afu kuna chimbo nyingine limefunguka mzee wangu.
Okay.
Tutalitangaza very soon. Yani tuishi tu kwa kutulia.
Very soon. Tuishi kaa watu, ya tukae kaa watu.
Kaa mtu, yani namna gani vipi hivi kaa mtu.
Yeah.
The next episode inakuja. Tuendelee kuishi, endelea kufuatilia vitu vyote vinavyopeperuka hapa hapa KASACO TV. Subscribe, share na mafans, comment chochote kwa kile ambacho unaona kama tunazingua namna gani vipi. Tukae kaa watu, afu tunaondoka na hii hapa inaitwa Mr. T Fimbo Lego. Hii hapa ni burudani fulani hivi ya moto mwanangu, sijaiona baba. Yeah.
Hii nyingine tena.
Maître Mutuka Munene numéro 7 bar 72 Congo Zoo.
The White Classic Bakulumbuka Timo G Tukupesa Jali umaskini, kifupi twajamini, maana bila maskini tajiri hajulikani. Na msichoke kuniuliza mimi ni rapa wa Kikongo, nikiingia kutunga verses tungi verses za mchongo. Na sio kwamba najisifu ilo pana, no. Masela zangu ninauelezea kwa mapana, mjue ipi ndefu na ipi iliyobana, kati ya gongo na kike veyupi mkubwa savana. Wanashangaa mimi ndo rapa wa kwanza kucheza rafu, ninavimba sana ila kadi sipewi, alafu wasichokielewa tupo tofauti sana, kuanzia majina mpaka stimu za kuchana. Mi sweki standi kwenye papu na Tereza, endeleeni kunihota kitandani nipo mwanzo. Kiniwazo na shangaa unapata mashaka, maana akili yako imekutuma usipopataka. Msiniletee uchizi, mi daktari wa akili, nitawafundisha Mathayo sura ya 2. Sura ya kwanza inasema mi kiboko, na mnaonichezea mimi mnacheza juu ya moto. Zote maisha hayakosi changamoto, masela zangu niliosoma nao kwa sasa wananiita mtoto. Wameshajisahau kwamba dunia duara, hawajui kama uwe na doda biashara. Madhara mistari yangu hayatibiki ilo mjue, ingizeni vichwa mjichanganye niwapasue. Mi ndio baba Loliondo, beki la usongo, nishameza miba acha niwapeni mgongo. Hizo ipapu za mchongo, ipapu za uongo zinaonesha kwenye gemu, mnaonesha hamna malengo. Mademu wanikataa eti kisa sina keki, kwa sasa wanatumiwa kama taulo za gesti. Wanadai kuwataka wanaume wenye steki, eti kwa sisi wembamba kikweli hawatosheki. Maisha ni safari ndefu wanangu, shajiulize hivi kwa nini tajiri hula kisamvu. Sikia mtu anajita chui, jue noma sana, ujue kawaza sana na shamisi kupambana.
KASACO TV, we make it happen.